Mtazamaji wa Global TV, niko kwenye line hapa kwa njia ya video na diwani mwenye umri mdogo kanda ya kaskazini anafahamika kwa jina la Juma Raibu akiwa anatokea kata ya Boma Mbuzi pale manispaa ya Moshi mkoani Kilimanjaro. Na kikubwa ambacho kimesababisha tuungane naye kwenye mtandao au kwenye line kwa njia ya simu ni taharuki ambayo imefika nyumbani kwake, kama sio kitu cha kushangaza ambacho kimefika nyumbani kwake. Kuna wakina mama wamefika hapo nyuma yake na waona wako sita ambao wana jambo ambalo wanataka Watanzania walifahamu, hasa mheshimiwa diwani ambaye ni mwenyeji wao Juma Raibu. Hebu tuambie hawa kina mama hapo nyumbani kwako wamefuata nini ba?
Ni kweli kabisa ndugu mtangazaji, hawa kina mama unaowaona hapa wamefika nyumbani kwangu leo majira ya saa 6 mchana. Na dhumuni lao la kuja hapa ni juzi wakati nakabidhi baadhi ya vitendea kazi vya kujizuia na CORONA kama vile mapipa pamoja na sanitizer na barakoa. Niliiomba serikali yangu ya awamu ya 5 kwamba wako baadhi ya makampuni binafsi, NGOs na kadhalika, wamekuwa wakiwaonea Watanzania wenzetu, wamekuwa wakiwaonea wanyonge wa Magufuli kwa kuwanyima mishahara kwa kisingizio cha CORONA. Lakini kama hiyo haitoshi, wameendelea pia kuwanyima hata stahiki zao nyingine za right of the employer and employees, zile zilizokuwa governed kwenye sheria ya ajira, kwa kuwanyima mishahara kwa kusema eti CORONA imekuwa ni shida. Lakini pia nilishauri serikali yangu ya awamu ya 5 kwamba jambo hili lipo katika mitaa yetu, katika mkoa wa Kilimanjaro kwa ujumla. Na nishukuru serikali yangu kwamba imeanza kuchukua hatua kali dhidi yao ili kupata haki za hawa wanyonge ambao kama unaona wamekuja kwangu. Na watu hawa ni wachache tu, walikuja wengi zaidi asubuhi, lakini nikaomba kwa sababu ya mikusanyiko nikawaambia wengine waondoke, nibaki na wawakilishi wachache kwa ajili ya kuweza kutatua jambo hili. Hawa wakina dada hapa unaowaona hapa ni kweli kabisa wameendelea kuonewa au kuumizwa kwa kisingizio cha CORONA, lakini baadhi yao hawa wametoka katika mashirika mbalimbali, NGOs, ikiwemo mashirika ya Wahindi, ya Wachina na ya Watanzania pia, ambayo imekuwa kero kabisa katika nchi yetu. Kwa hiyo walipokuja kwangu mimi kama kiongozi wao, mwakilishi wao kwa serikalini, basi nikaona ni vyema nichukue machangamoto hizi na kuangalia mikataba yao na nyaraka zao mbalimbali kama unavyoona ndugu mtangazaji, ili sasa tuende kuwatendea haki kwa mujibu wa sheria.
Hapo nyuma yako
Wakina mama, ninayosema ni kweli si kweli? Ni kweli kabisa, malalamiko ni ya kweli. Sasa nikaona basi ni vyema malalamiko haya niyachukue kama mwakilishi wao, niyapeleke kwenye serikali yangu, kwa mkuu wa wilaya, kwa mkuu wa mkoa, kwa ajili ya kuweza kutendewa haki na wao wapate heshima hiyo ya kupata haki zao.
Mheshimiwa Juma Raibu, ilo taarifa hiyo tuliona umeitoa juzi, na hapo nyuma yako na wao wakina dada sita ni leo wamekuja, wamekuwa wanakuja katika siku tofauti tofauti hapo nyumbani kwako.
Siku ya kwanza baada ya kutoa tamko, kwanza nilipigiwa simu na watu wengi nisiowajua, lakini pia nilitumia message kwenye Instagram pamoja na Facebook. Yote ni kuomba niendelee kuwapa ushirikiano, kwani wengi wanatendewa mambo yao mabaya, lakini wamekuwa hawawezi kusema kwa kuogopa. Lakini kwa kuwa wameamua kujitokeza, nikawaambia wale wenye shida wote waje ofisini. Jana walikuja wachache, nikawaattend na wamepata haki zao. Na leo wamekuja wengine hawa wasita wanaowaona hapa, na tayari nimekwisha kuwachukua, na sasa nimeona nizungumze na vyombo vya habari ili sasa niwapeleke kwenye sehemu husika kwa mkuu wa wilaya na katibu tawala, ambao wao ndio administrative officers, wao ndio wataweza kusimamia jambo hili na kutoa utatuzi kwa ajili ya kuwapa haki zao, ambao Mheshimiwa Rais ametuelekeza tusimamie haki za wanyonge. Na hawa ni mojawapo ya wanyonge. Mpaka mtu atoke Njoro, mtu atoke Pasua, mtu atoke Same na wengine wa kata yangu wa Boma Mbuzi kama hawa wameamua kuja kuniunga mkono na kuuliza matatizo yao, ni jambo ambalo linawaumiza sana na familia zao. Kwa hiyo nikaamua basi niungane nao ili tuweze kuweka nukta kwa wale wote ambao wana nia mbaya ya kuweza kunyima haki za wanyonge kama hizi. Mheshimiwa Rais, mnaona usiku na mchana halali kwa sababu ya haki za wanyonge, na hawa ndio wapiga kura wetu. Hatuangalii chama wala dini, tunapambana na shida za Watanzania wenzetu.
Mheshimiwa Raibu, labda nikuulize kitu kimoja. Moja kati ya changamoto kubwa wanazokuja ofisini kwako wanalalamikia nini? Labda kwa mfano ulio hai ambao unaona hakika wanaonewa.
Kwanza kabisa baadhi ya kuna changamoto mbalimbali. Kuna baadhi ambao wanasema wao hawajapata mishahara miezi miwili. Kuna wengine wanasema Wamefukuzwa kazi, yani ghafla mtu amefika ofisini anaambiwa saini hapa, ondoka. Mwingine anasema mshahara umepunguzwa, yani ilikuwa ni 100,000 labda na nusu, analipa shilingi 70,000. Mwingine anasema ukienda kazini unaambiwa ufanye kazi overtime bila kulipwa, lakini sababu kubwa wanasingizia ni changamoto ya CORONA, jambo ambalo tumeona Mheshimiwa Rais Magufuli, walimu wako nyumbani wa vyuo sekondari pamoja na primary, lakini bado ameendelea kutoa mishahara kwa 100%. Bado ameendelea kutoa masuala yote ya msingi yanayotokana na sheria za ajira kazini na mahusiano. Lakini hao watu wa binafsi, Mheshimiwa Rais hajafunga mipaka, Mheshimiwa Rais hajazuia kazi zifanyike, lakini tunawashangaa baadhi ya wafanyabiashara, baadhi ya maofisa mbalimbali wa NGOs waendelea kuwanyima na kukwapua haki za msingi za wananchi hao. Lakini pia sheria ya kazi namba 6 imeeleza kinaga ubaga jinsi gani ya termination, yani kuachishwa kazi, jinsi gani ya kumlipa mtu mishahara na vitu vingine, overtime na kadhalika. Kwa mimi katika kesi zao ziko kesi mbalimbali, lakini ya msingi kabisa ni kuachishwa kazi, nyingine kunyimwa mshahara kabisa, nyingine kulipwa nusu mshahara kwa kisingizio cha CORONA.
Okay, kabla tujamalizana na wewe Mheshimiwa Juma, naomba tuzungumze na mmoja wa hawa kina dada aongee kwa niaba ya wenzake. Kilio chao ni nini hasa?
Haya, karibu dada mmoja kwa niaba ya wenzake, karibu uzungumze kwa niaba ya wenzake.
Dada, unaweza kutueleza changamoto kubwa inayokukuta wewe na wenzako hasa ni nini? Jianza kwa kujitambulisha majina yako.
Sisi tumevunjiwa mkataba kienyeji.
Unaitwa nani?
Naitwa Salama.
Mkataba wako ulikuwa unasemaje na umevunjwaje kienyeji?
Yaani mkataba hauna muda maalum, lakini sisi wametushtukizia tu, tumeachishwa kazi siku hiyo hiyo na wakatuambia tumevunja mkataba na nyie, na tumefuata sheria wanatuzungusha zungusha. Ukiangalia hela iliyoandikwa hapo ni tofauti na miaka yetu.
Nyinyi mlikuwa mnahitaji nini wakati huu tofauti na kuvunjiwa mkataba labda?
Sisi tunahitaji haki yetu, maana tumefanya sana muda mrefu kazi afu hela iko tofauti.
Wewe ulikuwa unafanya kazi wapi labda?
Kiwandani.
Ulikuwa unafanya kazi ya kiwandani. Miaka mingapi hapo ulipokuwa unafanya?
Miaka 6.5.
Wao wanadai CORONA imeathiri ndio maana wamefanya hivi. Je, wewe unaamini kwamba kuna athari yoyote hapo kiwandani iliyotokana na swala la CORONA?
Yaani wangetuita sisi wafanyakazi wote, tungeitishwa kikao. Hatujaitishwa kikao, wametuambia tu tumevunja mkataba na nyie, yaani mmoja mmoja unaambiwa hapo, unaambiwa saini hapo, hela yako hiyo hapo, uende nyumbani tu, kazi hamna.
Okay, mawaziri, viongozi wa serikali wanatutazama kupitia Global TV. Eleza hitaji lako kwao ni lipi?
Sisi tunahitaji haki yetu iwe sawa, yani pesa ile tulioandikiwa tofauti.
Okay, sawa. Naomba nizungumze, nimalizane na Mheshimiwa diwani.
Sawa.
Mheshimiwa diwani, nikupongeze, lakini pia ningependa utoe wito kwa waziri husika, lakini pia kwa viongozi wa serikali wa maeneo tofauti tofauti, kwa sababu wewe labda uliliibua hilo, ndio maana tumeona matokeo yake ni hayo. Huenda kuna vilio vingi sana mtaani juu ya waajiri kuwaachisha kazi au kutokuwalipa mishahara wafanyakazi katika kipindi hichi ambacho janga la CORONA limekuwa sababu ya kila kitu.
Ni kweli kabisa mtangazaji, kwa sababu ukiangalia kesi hawa wanazungumzia kwamba ni wiki iliyokwisha ndio walifanyiwa matukio hayo, na huyu anazungumzia kwenye kiwanda, hao wengine wanazungumzia kwenye mashirika ya Wahindi, si ni sawa? Kwa hiyo mimi niseme tu kwa niaba ya wananchi wote wa kata Boma Mbuzi, manispaa ya Moshi, kwanza kabisa niendelee kuishauri serikali yangu ya awamu ya 5, serikali sikivu, kwamba waendelee kufanya operesheni za mara kwa mara kwenye taasisi za binafsi na NGOs kubaini changamoto mbalimbali ambazo zimekuwa zikitokea kwa wananchi wetu. Lakini pia afisa kazi mkoa wa Kilimanjaro na manispaa ya Moshi aendelee pia kufanya vikao vya mara kwa mara kwenye trade union pamoja na wananchi wote wanaofanya kazi katika mashirika binafsi ili kujua changamoto zao, kwa sababu tunachogundua wananchi wengi huwa wananyimwa haki zao, lakini hawana pa kukimbilia na wengine wanakuwa wanaogopa kwa sababu ya ile ajira. Sasa hao wameamua kujitoa muhanga kwa ajili ya kuja kupambana na shida zao. Na mimi kama diwani niwahakikishie kwamba nikiondoka nao hapa nitaelekea kwa mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro au kwa mkuu wa wilaya ya Kilimanjaro wa manispaa ya Moshi ili waweze kupata haki zao za msingi kama ambavyo Mheshimiwa Rais ameelekeza tutetee haki za wanyonge, ili na watu wengine wenye tabia kama hizi ikome sasa Kwa ajili ya maendeleo ya Kilimanjaro na taifa letu kwa ujumla.
Okay, nikushukuru sana Mheshimiwa Juma Raibu, endelea kufanya kazi uliotumwa na kuaminiwa na wananchi.
Nakushukuru sana, nakushukuru sana.
Asante. Tulikuwa na Juma Raibu kwenye njia ya simu ya video, lazima simu ya mtandao kwa njia ya video, ambapo tulikuwa tunazungumzia hicho ambacho kimetokea. Wananchi wamemfuata nyumbani kwake wakiwa wanalalamika kusimamishwa kazi, wengine kufukuzwa kazi, na hii imetokea baada ya yeye kuwaambia wananchi wenye matatizo kama hayo. Na hiyo imetokea baada ya yeye kutoa taarifa ya kuwataka waajiri wawalipe watu mishahara yao na wasisingizie CORONA. Wewe pia unaweza kuwa sehemu ya vipindi hivi ambavyo tunavifanya kwa njia ya mtandao kupitia Global TV sehemu yoyote ulipo. Sasa hauhitaji tena kutafuta waandishi ambao wanasafiri kukufuata. Kwa njia ya mtandao tunaweza tukawasiliana na kutoa kero yako, taarifa yoyote ambayo unayo. Kwenye mitandao ya kijamii sisi tunafahamika kama kwa Instagram Global Publishers, Twitter tunafahamika kama Global Habari, lakini YouTube tunafahamika kama Global TV, na namba hizo zinazopita hapo za chini hizo, wewe unaweza pia sehemu ya kipindi hicho kwa kutoa comment hapo chini kistaarabu na kutoa maoni na ushauri kwa waziri pamoja na waajiri katika zama hizi zinazotokana na athari za CORONA. Kwa heri.
Oya fungua, oya fungua. Oya fungua mlango, fungua mlango.
Je, ungemgonga mtoto?
Ah, hii ni double star. Double star? Yeah, double star ni tairi bora na imara, inapatikana kwa Binsulumu, inadumu miaka buku.